Kwa niaba yetu sisi uongozi wote wa Azimio la Umoja One Kenya, ambapo hata mwenyekiti ni Mheshimiwa aliyestaafu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, ambaye watu hawa walienda kuiba kondoo ya Mama Ngina wakidhani ni ya Uhuru. Sasa naomba munisikilize, naomba munisikilize. Tunaingia awamu ya pili ya our just struggle to make this nation a proud nation among the community of nations. Na hakuna mchezo. Some of us are professionals in our respective fields. And sisi tuwe wenda wazimu kama vile Raila alikuwa anasema. Martha is senior counsel. Mimi ni senior counsel. Ndugu ambaye tumemweka mbele aongoze timu yetu ya mazungumzo ni senior counsel Otiende. Na sisi tunasimamia uwazi na usimamizi wa sheria katika mambo yote ya umma wa Kenya. Kuna professionals wengine ambao tunawatambua kama Engineer Raila Amolo Odinga ambaye alianzisha mambo mengi. Vijana tu mtulie kidogo. Unajua hapa kuna timu ya Buffalo. Mtu akionekana ni mwizi anaadhibiwa hapo hapo. Kwa hivyo tunawapa vijana heko, tuwape vijana heko. Kwanza lazima tuwe na high discipline. Mambo haya bila kuwa na tabia ya ukakamavu ambayo tukisema maandamano ni ya amani, ni ya amani, na kuachia polisi kuleta fujo, hatuwezi kutoboa. Kwa hivyo vijana, sitaki muadhibu wengine bure pia. Unaweza kuadhibu mwingine ukisema wewe mwizi, wengine wana mwizi. Basi nataka niseme yafuatayo, alafu nimuite, kabla ya kumuita Eugene, ngoja kidogo we Gaucho, huyu ni Gaucho. Ngoja babu ataongea, hakuna shida, lakini lazima tuelewane kwanza. Yale Raila amezungumza, mnaweza kudhani ni jambo rahisi. Kuchukua risasi moja, mbili, tatu na kujaribu kumuua Raila Amolo Odinga. Wewe ni mtu mwenye akili timamu? Wangapi anasema tutalinda Raila Amolo Odinga mahali hapo? Nataka basi wajue. Jeremiah Kioni, nataka leo awaelezee vile tulipotoka vita vya pipeline, tulipotoka pale, vile watu wenye Subaru alikimbizana na sisi, na Jeremiah mwenyewe aliwaona kabisa the Subaru gangsters ambao alikuwa anataka na OCS moja mama kule upande wa Kilimani. Mambo haya yanajulikana. Naomba nitoe haki. Hey. Oh, anaitwa Rono. Haya, wanajulikana. Kwa hivyo huku tukiprofile, tukitengeneza mashtaka ambayo yataenda kwa International Criminal Court, pengine watu waliokuwa kidhani wanaweza kuumiza kina Raila hapa na kina Martha na to get away scot free. The world is watching. Dunia inaangalia kwa makini sana. Kwa mfano, aliyekuwa Deputy Secretary General, nadhani bado ni Deputy Secretary General wa Secretary General Guterres, ni mama kutoka Nigeria, Deputy Secretary General, anajulikana kama Amina, amesema wazi katika siri ambazo zimetolewa na serikali ya Marekani, akiongea na Secretary General na kuambia hawa jamaa they cannot be trusted and they are ruthless. Wangapi waliona hiyo? Kwa hivyo hata tukizungumza na hawa wajue dunia nzima inawajua, dunia nzima inawajua. Na kwa hivyo vita vya pipeline, Mtoto mmoja akapigwa risasi akiwa ghorofa ya 4 kwa sababu alikuwa anaweka maji, na mnajua expensive 120 jerrycan ya maji is so expensive upande ule, anatumwagilia na kuimba ule wimbo unitakaze munioshe. Watu kijana akituosha kwa sababu ya tear gas ya Bwana Koome. Oh, pole tu. Yeye huyo kijana akapigwa risasi. Huyo kijana alizikwa upande wa Katelembu, Machakos. Leo hii hawa jamaa wako Machakos, tawatakia la heri, lakini wameambiwa na Askofu Abraham Mulwa kwamba wacheni kulaumu Raila, nyinyi fanyeni kazi ile ambayo mnaweza kufanya, sio kila wakati kusema hii na hii. Lakini watu kule wa Machakos wanawakondolea macho kama watu wametoka Mars. Na kwa hivyo vile mhubiri alituambia hapa, tunaomba kanisa msikubali kutumiwa. Hongo ni hongo, hata ukipatiwa pasta hiyo ni hongo, si ni kweli? Tunataka watu wasimame na ukweli, na hapa tawapa heri. Mimi binafsi I want to congratulate the Catholic Church because they are standing strong. Wao wanajaribu kusema hapana, ngoja tuchunguze. Tulipokutana na chairman wao Askofu Kivuva na Archbishop Muheria walipokuja kuzungumza na sisi tusimamishe maandamano kwa sababu ya Easter, tuliwasikiliza. Lakini wengine wanatumika vibaya, na Mungu yule yuko hai anajua kwamba nyinyi mnachukua hongo ili kuleta ghasia za kiroho kwa wananchi wa Kenya. Nataka niseme hivi, tangu mimi niingie serikali, tangu niwe mjumbe wa Mwingi na Kitui North, mimi sijaona wakati moja serikali ikishindwa kulipa wafanyikazi mshahara. This is the first time since independence. Na niliposema hiyo, wakasema ndio tulishindwa, wakakubali. Wamekubali kwamba wameshindwa. Alafu akasema lakini madeni ni mengi. Wao wenyewe tayari they are busy kukopa, kukopa. Tuko na kamati ya bunge ambayo inaitwa Budget and Debt Management Committee. Wanatupa report vile wamekopa tayari billions na kuongezea zile, alafu kudanganya wananchi. Kwa hivyo kama kwa mfano mama na baba ambao wanatumia mbuzi na kuku kusomesha mtoto moja, anaenda anahitimu kama daktari. And you know, to qualify as a medical doctor takes a lot of training. Ni kama ukitaka kuqualify kama architect, it takes you 5 years at the University of Nairobi. Alafu wakitoka hakuna kazi. Serikali ambayo inaita serikali haiwezi kuajiri madaktari ambao wamehitimu zaidi ya 4,000. Na ndio madaktari wanasema pia watahakikisha wanatumia haki yao ya kikatiba kufanya maandamano. Mimi binafsi ninawaunga mkono. Wangapi wanaunga madaktari waende mkomo yao? Kwa kama serikali, wengine wana commit suicide, fully trained professionals ambao kazi wamekuwa trained kusaidia wazazi wao ili kupata angalau madawa na matibabu mema. Kwa hivyo hapa tuna shida. I will personally remember the battle of pipeline. Walikuwa wamejua, na hapo ingawaji Raila amesema tulikuwa wanjanja siku hiyo, karibu hatuwezi. Tulikuwa tumeamini tupitie hapa Central Business, wakafunga hiyo, wakafunga na alafu tukasema ngoja sasa twende upande wa Embakasi South. Watu wakajitokeza kwa wingi, vile watu wa Eastleigh na watu wa Mathare walijitokeza kwa wingi. Na kwa hivyo nataka mjue mashujaa wa ukombozi huu sio Raila ama Kalonzo ama Martha, ni nyinyi wananchi wa Kenya. Mjipigie makofi. Hivi ni vita vya kila mmoja wetu, vita vya for justice. Kwa hivyo vile Raila amesema, mkitaka mazungumzo sasa, an absolute minimum, absolute minimum.
Na mimi najua mimi negotiator. Absolute minimum. Vile Raila amesema, hatukubali our negotiating team wakati wakae meza moja, out of the seven wa Kenya kwisha, mtu mmoja awe ametoka asilia yake ni Azimio na anaketi pate kuzungumza na watu wale wengine wa Azimio la Umoja. Hatukubali. And therefore fanyeni malalamishi ya tano vile Raila amesema, sio malalamishi, yale masharti yetu. Ukichaguliwa na tikiti ya ODM, Wiper, DAP, NARC, ukichaguliwa kaa kwa chama yako, na kama unadhani una ujasiri na wewe unaweza kuhasi ukinunuliwa na shilingi 100,000 kwenda Ikulu, basi toka hapo we, kama Jalango aende aitishe uchaguzi Kibera, si ni kweli? Kwa hivyo ni mambo ya wazi, na baba amejitolea na sisi wenzake kuhakikisha that there must be true democracy in this country, na hatutarudi nyuma, hatuwezi kamwe. Nataka basi niungane na Raila awamu ya pili, awamu ya pili. Hebu rudisha tu chini kidogo, rudisha hiyo picha ya baba kidogo. Awamu ya pili, awamu ya pili haitakuwa Nairobi peke yake, itakuwa everywhere Kenya nzima. Wangapi wanaunga mkono? Because I can tell you, I do not see good faith. Unajua kuna sheria ya equity inasema ukitaka kwenda kwa sheria uende na mikono misafi, yaani clean hands. Huwezi kwenda na clean hands kukaa na Azimio la Umoja na umenyakua one of your seven ni mtu yao, hiyo ni mikono chafu. Huwezi basi kwenda kuzungumza na mikono michafu. Kwa hivyo mambo haya sisi wenyewe tulikuwa tunaleta report Kamukunji. Tukija Kamukunji ni mahala ambapo wananchi wenyewe wanachukua mamlaka kulingana na katiba yenyewe, Article 1 of the Kenyan Constitution 2010, kwamba mamlaka yenyewe yako mikononi mwa wananchi na mnaweza kuyatumia kupitia wale ambao wamechaguliwa ama nyinyi wenyewe mnachukua sheria zenu. Nataka wa polisi wajue basi. Niliona wengine wakifanya and we want to see patriotic servants wherever. Kama mother anasema hakuna pakiti ya unga ya askari na hakuna chumvi na hiyo I mean, ya mtu mwingine wa Azimio. Wewe unaumia, watoto wako wanaumia vile vile kama watoto wa Azimio. Kwa hivyo tunataka tuone, niliona wengine kwa social media wakicheza, nilifurahi. Raila usilale lale, bado mapambano. Anavalia hiyo na kusema wanafurahia, msilale. Kwa hivyo tunataka tuone wengine wakifanya the most patriotic duty, standing for justice and the rule of law in this country. Walipomaliza kuiba kondoo ya Mama Ngina, walisema wataenda kwa Yatta wakachukue ingine kwa Kalonzo, lakini mmoja akamtumia message akawambia kule kunalindwa na malaika. Sasa sikiza, akasema huyu kijana Kalonzo kwao ni Sekuru, yeye hakuzaliwa kama huyu Gachiadha, anasema mtoto wa nini Gachiadha. Ukifika Yatta kwanza utarudi. Na mara ya pili, sikiza, mara ya pili wewe utakuwa ukizunguka hapo, kazi yako ni kulisha ng'ombe na mbuzi, utakuwa slave forever forever.